Mi mwenzenu nampenda sana mke wangu, mama wa watoto wangu, na tayari nishampa maisha yangu, tena sitaji yenu majungu. Utanambia nini mbele ya mke wangu? Utanieleza nini mbele ya
Kwa maana hiyo mke wangu umeenda kwa ndugu zako kwenda kunizalilisha, si ndio manake? Au mnaenda kunipangia njama?
Kwa hiyo nilichokisema mimi ni uongo ama?
Ni uongo mtupu uliozungumza pale.
Ha?
Wewe kunipangia njama na ndugu zako? Wewe ni mtu akunipa simu ndugu yako kwa kujifanya kama bwanako? Si njama hizo? Si upuuzi uliofanya? Usinikunjia kunjia sura hiyo. Sijapenda, yani sijapenda kabisa yani ulichonifanyia.
Sikiliza wewe. Hapa tulipofikia sasa inahitaji kufika mwisho. Kwa sababu kwa tumeshaongea ameshakwisha. Kwa nini unaliamsha tena? Ina maana hujabadilika, si ndio eh?
Ni upuuzi, natoa nyongo yangu iliyoko tumboni bila kukwambia wewe utakuwa unaendeleza huu mchezo.
Sasa nisikize wewe. Nakuacha peke yako, naingia ndani nachukua kila kilichokuwa changu naondoka kwa baba yangu. Fungua mlango. Fungua mlango niondoke.
Sikumaanisha hivyo unavyotaka kufikiria. Bila kukwambia ukweli utakuwa ni mwendelezo huu. Sikumaanisha uondoke. Lazima nitoe nyongo yangu iliyoko kwenye tumbo.
Semboga, nifungulie mlango niondoke kwetu. Nataka kuondoka, nifungulie niondoke kwa baba yangu. Sitaki tena, sitaki tena.
Hapana, hapana, hapana mke wangu Chimami. Sikumaanisha hivyo mke wangu. Wala usinichukulie hivyo. Kumbuka wivu ni suna. Sasa ukiwa tukiongea una panic hivyo, utakuwa unaniweka njia gani? Mimi tu tusameheane, wala hapa huwezi kuondoka. Mimi najua unanipenda, mimi nakupenda baby. Umenisamehe?
Sawa, fungua mlango.
Asante sana eh. Chimami. Mimi nakupenda hivyo tu. Maana da.
Mimi wewe nakupenda.
Uchelewe kusamehe. I love you.
Mume wangu. Mume wangu. Ina maana leo ndo umecharuka kufanya usafi nyumba nzima.
Chimami.
Nimeamka nimeona umedeki. Vyombo umeosha. Nataka kuja kufagia tena huku nje tena ushafagia tena ndo naukuta ndo unamalizia. Eh? Haya mume wangu, nipege kodi ya meza niende sokoni nikachukue vitu nipike. Ukimaliza kufanya usafi wako ukute vitu vishakuwa tayari tena nikupikie masupu supu tena mwenyewe, nikukaangie VIA pembeni tena nichanganye na vikabichi
Sasa sikia bana, leo mimi nimeamka na mudi yangu bana. Sitaki uende sehemu yoyote. Yaani leo mama yangu, mke wangu. Umeona? Nimekutukuza yani. Leo yani wewe lala tu, nitakupikia kila unachotaka. Hata sokoni leo nitaenda mimi mwana. Hizi rangi sio za kutoka toka. Rangi ya maka hii baby, eh? Udongo wa chogo huu. Kwani utoke toke nje? Mali hii, eh?
Bwana, usinisifie sana nasikia aibu.
Unasikia aibu eh? Acha bana, usisikie aibu. Sasa huyo naona mimi leo nitafanya kila, yani kila unachotaka. Sawa eh?
Ndio maana nakupenda sana mume wangu.
Bana Chimami. Nakupenda pia.
Na huku.
Na huku eh? Unajua nini mke wangu? Mimi mwenzako nishawahi kufanya hoteli kubwa kubwa zile unazozijua kwa wazungu. Kwa hiyo nataka nikupikie pizza, baga, makaroni, samaki ule mkubwa. Unajua ule mkubwa kabisa ule. Nikukaangizie sasa. Mimi ndo nimefanya hoteli ile ya Old Boma kwa wazungu pale. Mimi ndo mpishi mkuu pale. Amini hivyo.
Mume wangu acha uongo, ushaanza uongo mapema. Mimi nakujua vizuri ukoko matandu.
Ha.
Nakujua A to Z mume wangu, tusidanganyane. Wewe kama leo unataka kunipikia tu nipikie vyakula vyetu vya kawaida hivi hivi. Unipikie kisamaki kidogo kikaange, ukaange kikuku kidogo, ukoge na kibamia bamia kimlenda kachumbari hapo au vimakange makange vya kuku vile na ugali.
Kwa hiyo hutaki kuamini kama mimi napika pizza na baga?
Sitaki kuamini mume wangu. Hem, nipi.
Old Boma wanafaidi. Okay, sawa. Sasa ili uamini mimi nakupenda, nitakupigia unavyotaka, lakini ili uamini nakupenda, nimekutengenezana kanyimbo kazuri tu kwa kukubembeleza mke wangu. Yeah.
Semboga unataka kunichekesha tena saa hizi. Umeshaanza kuwa mwanamuziki?
Ha. Yaani hapa mwanangu. Yaani bado tu kufanya collab na Mondi, Kiba, bali kidogo na Chino. Mimi noma, au nikuimbie uamini? Yaani mapenzi yananifanya mpaka niweze kuimba jamani.
Ah, niimbie.
We, unataka? Mi mwenzenu nampenda sana mke wangu, mama wa watoto wangu, na tayari nishampa mali yangu, tena sitaki yenu majungu. Utanieleza nini mbele ya mke wangu? Utanambia nini mbele ya chimami wangu? Mke wa mtu sumu wangu tindikali, wala nitakukomesha.
Wow.
Ona maneno hayo.
Mume wangu unajua.
Najua
Yaani unajua sana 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 sana.
au ndio lazima tujue mapenzi haya bana.
Unaimba zaidi ya Mbosso.
We
Umempita kabisa, yani umepita juu.
sio Diamond.
Yaani wote hao umewagaragaza, unajua.
Guest Records, baby.
Haya bwana, haina shida. Au uzuri simu zangu zinapokea kote kote. Hamna shida ba mkwe. Haya, amefika, amefika. Tena wala sio muda mrefu. Na sasa hivi namruhusu. Haya wanangu, hii ndio raha. Raha ndo kama hivi bwana. Unaongea na mkwe wako bila kesi, mambo buli buli, kila kitu kiko bam bam. Haya, mashallah. Amina, amina, amina. Haya wanangu. Kama mtu vile ananiambia, baba, kuna pesa hapo nitaingiza, niingize kwenye laini ipi? Naambia zote zinapokea.
Yaani baba nashukuru sasa hivi mume wangu amebadilika. Yaani mambo ndani raha tupu baba. Yaani nashukuru sana.
Mashallah. Sasa hapo kwenye raha tupu za ndani baba yako uangalie na aina ya maneno binti yangu. Lakini kikubwa ni amani.
Ah, baba.
Naona una furaha, hata ujio wako unaonyesha kabisa vile vikao ambavyo tulikuwa tukipambana kila siku vinatija. Unajua mzazi, jukumu lako ni kuhakikisha ndoa unaisimamia. Haswa sisi wenye watoto wa kike, unapoletewa kesi unakuwa upande wa binti yako bila kujua kule mkwe wako amekosewa kitu gani. Na ndio maana nilikuwa mkali mimi, sikutaka hii ndoa ivunjike, kwa sababu unajua ni changamoto tu.
Ni kweli baba, nashukuru sana umeitengeneza ile ndoa. Yaani bila vikao ile ndoa ilikuwa inakufa, na mimi nashukuru Mungu mume wangu sasa hivi yuko vizuri. Yaani tunacheka tunaongea baba.
Kumbe tunapata funzo hapo, mambo mengine ni busara tu. Kama ingekuwa ni mwanamke mwingine ambaye hajafunzwa katika imani ya dini, hajatoka katika familia ambayo ina ucha Mungu, saa hizi ungekuwa kwenye urozi huko. Unaambiwa mnyoe nywele akilala, mzichome, mtilie kwenye mchuzi. Aha, mara sijui chukua nguo yake ya ndani, sijui pige chujio tena. Sasa mambo yameenda vizuri tu bila kuwa na shida yoyote binti yangu. Na hapo zidisha adabu, atakuheshimu, mtapata kizazi kilichokuwa bora. Hata mimi baba yako yule mwanaume nina radhi naye leo mpaka akhera.
Nashukuru sana baba. Nikuache baba.
Sawa, mwenyewe anaweza akasema anatuma asitume, maana yule naye bana naye umeme mdogo mle.
Atatuma bwana.
Angalia angalia sasa mwanangu, kama kuna chochote hapo unaweza ukanitepeteshea, kwa sababu na videni deni hapo dukani sielewi.
Sawa, basi mimi nitakutilia kwenye simu na yake kutilia, utachanganya.
Usijisahau sana mama, ujue sina kazi.
Najua babangu.
Mambo yenyewe udalali hapa sasa hivi watu wamekuja na mambo ya fashion, vitu vyote vinauzwa mtandaoni. Mtu akitaka kuuza kiwanja anaweka mtandaoni. Sasa sema dalali wa zamani, hali imekuwa ngumu mpaka natamani kuwa chuma ulete.
Lakini baba nataka kuondoka hata nsikusongee kiugali kidogo.
Sawa mwanangu, basi nenda kansongee kile kiugali
Ndo cha vipi sasa?
cha utepe utepe kile laini laini.
Na kirosti rosti cha maini kidogo. Sawa. Mimi nipo ndani kidogo baba.
Haya mwanangu. Nampata huko kumusi na mchuzi.
Mi mwenzenu nampenda sana mke wangu, mama wa watoto wangu, na tayari.
Huyu mwanamke ananichukuliaje mimi? Yaani anadiriki kumweka mwanaume status. Tena anaandika my kaka. Katika hili siwezi kukubali kwa kweli. Bora asirudi. Yaani haki ya Mungu, akija nitamminya minya, nitamkandamiza. Abadan siwezi kukubali. Hivi
Tena si nimekuaga jamani, hapo naenda kwa baba. Sasa unafurahi kitu gani? Na wewe mwenyewe umesema nenda kamsalimie babako, nimefika. Nimeenda kule na haki ya Mungu na mtume, yani mimi nakushangaa kabisa. Sijakaa sana. Nimekaa kidogo tu. Baba kaniambia nipikie kiugali kidogo mwanangu, nimemsongea kiugali, kala nimemwacha mwenyewe babangu kafurahi, tena kakusifia sana. Amesema mkwe wangu sasa hivi kabadilika na nitakuja kutembea kwenu ukiendelea hivi. Sasa nini tena? Eh?
Hivi wewe mwanamke wa design gani wewe? Mbona unaletea upuzi na upumbavu? Yaani wewe wa kuandika kwenye status mwanaume maikaka. Huyu ni nani yule mweka kwenye status maikaka?
Mi mwenzenu nampenda sana mke wangu, mama wa watoto wangu, na tayari nishampa